Bwana madhabahu hapo, akaliita jina lake Yehova Shalom. Akajenga madhabahu, akaliita jina lake Yehova Shalom, manake Bwana amani yangu. Manake ni nini? Manake ilikuweza kuinuka, ilikuweza kutoka, lazima ujenge madhabahu, useme Bwana ni amani yangu, Bwana ni amani yangu, sio mateso. Kwa nini nateswa? Kwa nini kimenishikilia? Kwa nini kitu kinanifunga? Anaambia Mungu, leo nataka Bwana awe ni amani yangu. Nataka leo mchana leo Bwana awe ni amani yangu, ili kifungo kilichonishikilia kiweze kutoka. Bwana awe amani katika maisha yako. Bwana awe ni furaha katika maisha yako. Bwana awe ni amani kwako. Utakaposema ya kwamba Bwana niko tayari na kusaidia madhabahu mchana wa leo, Bwana atakwenda kutengeneza. Bwana ataenda kukusimamisha tena utakaposimama mbele zake. Utakaposema Bwana nipo tayari leo na kujengea madhabahu, wewe ni amani yako, wewe ni furaha yako. Ukiwa ni furaha yangu, maanake nitakutumikia, nitakuabudu wewe katika usawa, nitakuabudu wewe siku zote za maisha yangu, sitaweza kutetereka nyuma, sitaweza kurudi nyuma. Bwana akiwa ni amani yako, utakuwa ni mshindi, utashinda, wewe utakuwa shujaa, utakuwa shujaa, utaimarika. Asipokuwa amani kwako, maanake shetani atakutesa, madhabahu itasimama, itakutesa. Kwa Gideoni anapoambiwa na Mungu, anatokewa na malaika, anamwambia sasa nenda kajenge madhabahu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe uweze kuelewa, uweze kutambua, lazima ujifunze kutambua ya kuweza kwamba zipo madhabahu zinaweza zikakufunga katika sehemu fulani, ili usiweze kumfahamu Mungu, ili usiweze kuwa na furaha katika maisha yako. Lazima uziangushe hizo, ili uweze kuwa shujaa, uweze kusimama, ili umwabudu Mungu katika roho na kweli, uweze kusimama sawa. Nini? Unaijenga madhabahu. Sasa anaendelea mbele, anasema hivi, akamjengea madhabahu akasema, Jehova Yehova Shalom, hata hivi leo huko katika Ofra ya Waabiezeri. Anasema hivi, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae.